Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine la kisasa kabisa zuri, ni contemporary au hidden roof wanaitaga, na ni jengo ambalo linamwaga maji moja kwa moja upande wa nyuma. Okay, ukiangalia kwenye upande wa vyumba, jengo letu lina vyumba vitatu, chumba kimoja ni self, ikiwa vyumba viwili ni single na vina size tu ya kawaida, lakini ni kubwa kwa sababu vyumba vimekaa kiurefu. Kwa hiyo vyumba vina nafasi tu kubwa ya kutosha. Pamoja kwamba vina vyumba vitatu, lakini kuna sebule kubwa, dining, jiko pamoja na choo cha public. Jengo letu lina upana wa mita 9.3 na urefu wa mita 8.6. Kwa hiyo unaweza kuona jengo fulani hivi ambalo halichukui nafasi kubwa sana, lakini lina kila kitu ambacho ni cha msingi kwenye jengo lolote lile pale la kisasa. Na unaweza ukapata ramani hii na zingine nyingi katika mitandao mbalimbali ambayo tunakuwa tunapost ramani zetu. Unachokifanya wewe ni ingia kwenye mtandao wako, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, Instagram au hata TikTok, iwe ni YouTube, wewe andika tu neno Makazi Mpanda pale kwenye kusearch. Nafikiri utapata kazi zetu nyingi sana ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao hiyo. Kwa hiyo jengo letu hili ni linachukua upana wa mita 9.3 na urefu wa mita 8.6, ambapo katika kiwanja chochote kile pale chenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 12 hivyo hivyo, jengo hili lina fit na linakaa vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona una kiwanja kidogo na unahisi kabisa kwamba una kiwanja kidogo na unahitaji kujenga nyumba ya familia ambayo sio ya mjengo wa elo, unataka kujenga nyumba ya familia ambayo itakuwa ni kidogo ya swaga, ambayo itaonekana vizuri, basi hii inakufaa kwa sababu ni jengo ambalo ni nzuri la kisasa, lina muonekano pia na pia watu wengi wamekuwa wakizungumzia majengo haya katika aina tofauti, nyanja tofauti tofauti. Majengo haya yamekuwa yakikutwa na tatizo la kuvuja. Sawa? Sasa kuna shida ya kuvuja, shida ya kuvuja huwa inakuja kwa sababu kama jengo lako lina vyumba vingi na utahitaji maji kuvunwa juu, kwa maana hiyo paa lisionekane moja kwa moja nje upande wowote ule pale, jengo lazima livuje kwa sababu jengo litaruhusu maji kuzunguka juu ya jengo kutafuta mkondo wa maji ambapo huo utakuwa umeutengeneza. Wengi huwa wanaweka mabomba ya maji kwa ajili ya kushusha maji chini. Sasa kile kitendo cha maji kutafuta lile bomba ili yaweze kushuka chini huwa yanasababisha mikwaruzo juu ya ukuta, kwenye kuta zile ambazo zinakutana na maji moja kwa moja. Lakini pia kama umeweka gata za ambazo ni za zege, na gata nayo huwa inakuwa na muda mwingi inakuwa na unyevunyevu, kwa sababu yale maji yatakuwa hayatoingia yote kwenye bomba moja kwa moja, itakuwa inaingia taratibu taratibu. Kwa hiyo yale mengine itakuwa inabakia kwenye gata. Gata nayo itakuwa muda wote inakuwa kama ina unyevunyevu. Hii inaifanya gata kufanya kitu fulani hivi kama barafu hivi kwa upande wa ndani ya nyumba. Kama umeshawahi kuweka Pepsi kwenye friji, nafikiri utakuwa unaelewa zaidi. Ndani Pepsi inakuwa baridi, lakini nje ya Pepsi pia kunakuwa kama kuna mvuke, kama kunakuwa kuna maji maji. Sasa hichi kinatokea pia kuna majengo mengi ambayo ni ya contemporary ambayo bati zake hazimwagi maji moja kwa moja nyuma, zinashusha maji kupitia mabomba. Kwa hiyo hiyo huwa inafanya majengo mengi sana kuvuja, lakini jengo letu hili sisi tumelitengeneza bati linamwaga maji moja kwa moja nyuma. Kwa hiyo hauhitaji kuwa na gata, na jengo hili ni salama kabisa kwa sababu juu kwenye upande wa bati ni sehemu ambako kunakuwa kukavu, hakui na maji maji sana, kwa sababu maji yatashuka moja kwa moja kuelekea nyuma ya jengo. Kama ambavyo unaona bati letu linaonekana hapa nyuma, na huku ndiko ambako ni nyuma ya jengo letu, na tuna mlango wetu wa upande wa jikoni. Kama nilivyoweza kukwambia, jengo letu hili lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni self, vyumba viwili vikiwa ni single, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na choo cha public. Kila kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kimeweza kuhusishwa kwenye jengo hili. Lakini pia kwa nini hatujaweka store kwenye hili jengo? Ni kwa sababu sasa hivi tuko katika zama ambazo watu hulazimika kutumia makabati ya zile cabinets. Kuna meza ambazo zinakuwa na drawer chini yake. Meza hizo unaweza kutumia kupikia upande wa juu na chini ukihifadhi baadhi ya vitu. Kwa hiyo ili uweze kupunguza jengo, ukubwa wa jengo, tumeweza kufanya tu jiko lile na nafasi ya kutosha. Unaweza kuweka vitu vyako hivyo, ukaweka meza yako hapo na vitu vikakaa kwenye drawer, kila kitu kikawa fresh sana, kwa sababu hata store yenyewe huwa haiwi kubwa kwa kiwango hicho. Sawa? Huu ndio muonekano wa jengo. Kwa hiyo maji yanamwagika moja kwa moja nyuma. Nafikiri kwenye swala la jengo kuvuja nimeweza kuelezea vizuri sana. Na pia jengo lile hili unaweza ukalipata katika mitandao mbalimbali ambayo sisi tunapost ramani. Unachokifanya wewe, andika tu Makazi Mpanda, search Makazi Mpanda, mtandao wowote ule pale ambao wewe unahisi kwamba unatumia wewe na unatumia kama chanzo cha habari pia. Sisi tupo na tuhakikisha kwamba tunakufikishia huduma hii popote ulipo.
Sawa, kwa wale ambao wako mikoani, wako mbali na ambako sisi tunafanyia kazi, huwa tuna utaratibu wa kuzituma ramani hizi kwa njia ya WhatsApp na ni inaaminika ya uaminifu kabisa. Kwa ambao wamefanya kazi na sisi, nafikiri wananielewa zaidi na wanajua ni nini ambacho mimi ninazungumzia. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutucheki kwa namba ya simu ambayo itakuja kuonekana mwisho kule. Unaweza kutucheki na tukaweza kuandaa namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza ramani yetu. Kwa hiyo hapo mbele nakuja nikuoneshe namna gani bati linakaa kwa upande wa juu. Nafikiri unaweza ukatazama na ukapata kuelewa zaidi. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba unaelewa zaidi na unajua mengi kuhusiana na ujenzi na kuhusiana na ramani pia. Kwa hiyo jengo letu hili unaweza ukalijenga, hata gharama za ujenzi wa jengo hili sio kubwa sana kama vile ambavyo unaweza kufikiria. Tazama bati linavyokaa. Bati linakaa hivi. Kwa hiyo maji yatamwagika moja kwa moja nyuma ya nyumba na bati litafanya jengo kuwa kavu upande wa juu. Kwa hiyo bati litakuwa ni kavu kwa sababu maji yanashuka direct bila kutafuta mabomba, bila kutafuta kitu chochote kile pale. Kama unaishi mkoa wa Katavi na unahitaji kiwanja, basi Dalali Mpanda ndio suluhisho la jambo lako hilo. Watafute namba yao ya simu ni hiyo hapo 0764205480. Lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu. Tunatumia jina la Makazi Mpanda. Huko wewe nenda ka search tu huko. Video ziko nyingi kweli kweli na maelezo ya kina na ya ndani kabisa kuhusiana na ramani ambayo utakuwa unahitaji. Kwa hiyo unaweza ukatazama pale kwenye zile feeds zetu tulizopost, unaangalia ramani gani ambayo inakufaa, basi unaweza kupata maelekezo yote. Nafikiri sidhani kama utahitaji kuwa na maswali zaidi, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinajieleza huko. Namba yetu ya simu ni 0758260690. Unaweza ukapiga simu, ukatutumia message WhatsApp, ukatutumia picha ya ramani ambayo wewe unahitaji WhatsApp, whatever, kwa namna yoyote ile pale ambayo unahisi kwamba itakuwa ni sahihi kwako wewe kuwasiliana na sisi, basi fanya hivyo ili uweze kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo nafikiri nimezungumza sana. Cha kufanya ni kwamba hakikisha una subscribe YouTube channel hii na unatufollow mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit pamoja na YouTube pia hakikisha una subscribe. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.